Tuanzie na jina lako.
Mimi naitwa Kibenten Nels Mwamba Dunia.
Kibenten?
Nels Mwamba Dunia.
Sawa mzee wangu. Shabiki wa klabu ya Simba kutoka eneo gani la Dar es Salaam na Tanzania hii?
Mlimani City ndo naishi.
Mlimani City eh? Mwanachama shabiki?
Mimi mwanachama brother.
Au sio? Kadi ipo hapa.
Kadi hapa sitatembea nao.
Sawa, twende moja kwa moja kwenye mchezo leo moya moya. Si ndio? Wageni wametoka moja na nyinyi mmetoka moja.
Ndio.
Chama lako ulivyotizama la klabu ya Simba, umeridhika na boli lilivyotembea?
Mpira mzuri, mpira mzuri. Simba kaonyesha mpira mkali sana kwa sababu kocha mwanzo kuna wachezaji, kocha anachokitafuta ni ile yupi akizingua atamuingiza nani. Uliona kikosi kilivyoanza, baadaye alivyoona matokeo yaridhisha na mechi ambao Simba mpira ambao anapigaga siku zote hauji kama unavyotakiwa, kaingiza vitu, mashine zimefanya kazi, mpira umechezeka.
Manake boli umeridhika nalo, si ndio manake hiyo?
Kaka, sio wewe tu, sio mimi tu, wewe hujaridhika.
Sasa mimi ndo nakuuliza wewe.
Wewe umeridhika?
Mimi ndio nakuuliza wewe, swali ndo kwangu nakuja kwako unatoa majibu.
Mpaka nakubali nioje, nimeridhika brother.
Umeridhika eh? Ah, tuanze tu kwenye mshikoje show sasa. Namna ulivyomtazama SAWADOGO, kiungo wenu ambaye ameingia dirisha dogo. Lumbesa au bado bado?
Ni mchezaji mzuri brother. Angekuwa ni mchezaji mbaya kwa kiwango alichokionyesha. Ukumbuka aliomba sub. Wakamwambia subiri subiri kwanza, game inakaribia kufanya nini? Kuisha. Kwa angelikuwa ni mbaya angeomba sub akamtoa pale pale. Umenielewa? Ile ni mashine kaka. Ile imenunuliwa dola sola za Kitanzania, usinichanganye.
Sawa. Dolari yule.
Dola sola za Kitanzania brother, usinichanganye.
Dolari yule.
Kaka, unanielewa? Ile ni mashine.
Mashine.
Inasaga na kukoboa.
Sasa inaonekana Kanuti yuko kwenye majeraha. Mchezo uliopita tulimuona ambavyo alitoka uwanjani baada ya kujisikia sivyo ndivyo, si ndio? Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba SAWADOGO ataingia kwenye kikosi moja kwa moja na Mzamiru kwenye lile eneo ambapo kama Kanuti atakuwa hayupo. Ukitizama Mzamiru Yasini, SAWADOGO, ngoma itakuwa nagu hapa.
Hiyo ni mipango ya kocha. Swala la Kanuti kupata tatizo kidogo, sidhani kama na matatizo makubwa kumshinda sifai nini asije kucheza mechi zinazokuja. Lakini pia hata kama huyo SAWADOGO akija akacheza pia kwa kikosi ambacho tunacho, wewe mwenyewe umeona leo Kanuti hakuwepo, lakini mpira umechezeka na timu imepata matokeo na timu imeonyesha performance kubwa. Kwa sisi tunachokiangalia, tuangalie mchezaji, tunaangalia tuna timu gani na kikosi ni kipana. Sio akitoka huyo akiumia, si unanielewa? Tunapatika kipi? Ndio maana kikosi kilichoanza kocha wanaangalia kwamba okay, ikija kutokea mtu fulani hayupo kwenye timu, yupi ambaye atakava nafasi ya mwenzake, si unanielewa? Simba ni timu kubwa, tuna wachezaji wengi wazuri sana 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 sana. Kanuti ni mchezaji mzuri, lakini tunaumia kuto kumuona. Yote kwa yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini mechi zijazo kama kawaida atakipiga.
Hawa jamaa hawa ndo walimuondoa mwenzako hawa.
Iko hivi, huyo mtani iko hivi. Siku zote nakwambia unyayo unakanyaga, angalia hatua. Si umenielewa? Hawa jamaa sisi tumecheza mpira kipindi cha pili kwenye dakika kama kwenye 50 na kitu kwenda kwenye 60. Nyuma kuanzia hapo kuja kuanzia mpira ulivyoanza, sio tunatafuta timu. Umenielewa? So tungeanza nao kuanzia hao wangekula 5 blaza. Umenielewa? Simba sio kujitafuta tafuta tena. Timu ishapatikana, kinachotakiwa ni kazi. Na msubiri mchumba baba nimpe mimba.
Mchumba gani huyo?
Wewe mjui mtani wangu ni nani?
Yanga.
Wewe hujui mtani ni mboga?
Mtani ni mboga.
Ni mboga nasubiri kupika nile fraza nisibe.
Mwezi wa 4 kwa hiyo utakula nyama hapa.
Kaka, huyo mimi naomba nikutane kuanzia kwenye FA. Nimbembeleze, nimtongoze akailaini, nikamtolee mahali mwezi wa ngapi? Aolewe kaka, ni ndoa.
Wanaongoza ligi.
Kuongoza so issue.
Issue nini? Issue nini?
Kuongoza wanaongoza ligi kwa misingi ipi? Si wanabeba beba tu baba.
Jana Mungu kala mbili na Mungu mbili kwa duara hapa.
Sawa, kacheza mpira mzuri kapata matokeo. Kwani mechi zote alikuwa anacheza hivyo? Hakuna mechi kwa nusu nusu kupoteza, wanatengewa penalti za bure.
Mechi 9 hajapoteza.
Lakini yote kwa yote, kwani amechukua ligi? Kuongoza sio issue blaza.
Mwanzo mwanzo dalili ya mvua hiyo.
Ngoja kuona mtu, ngoja. Uje kuona mtu anabeba mimba lakini hajifungui. Ana mimba Yanga atazaa? Atazaa binadamu? Una uhakika blaza?
Ana pointi 6 mbele yenu.
Ana mimba atazaa?
Ana top scorer mpaka sasa hivi Mayele goli 15.
Felix alikuwa anaumwa. Saido na mangapi?
Niambie wewe sio shabiki wa Simba.
Saido na mangapi?
Wewe shabiki wa Simba niambie.
Waulize basi, tafuta wa Yanga muulize Saido na mangapi kacheza mechi ngapi?
Ah, top scorer Mayele lakini.
Kaka, mechi zinazokuza tunapiga 5 6 7 10. 5 6 7 10.
Zinazofuata.
Fili akiingia anafunga matano kwa mkupuo.
Mayele anacheza mechi 4 blaza, nikumbuke. Anacheza mechi 4, akitoka kimataifa ni majeruhi. Hachezi miezi 6 blaza. Kibakuli hicho.
Umechungulia mzee wangu.
Mimi nakushukuru sana brother. Thank you so much.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.